Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kulike, kucomment na kushare. Karibu katika mafunzo yetu ya umeme, mafunzo ya umeme. Karibu sana. Leo tunazungumzia switch ya one way one gang, jinsi inavyofungwa na jinsi na umakini unaohitajika. Umeona kama unavyoona hapo, kopa yetu haitakiwi kuchungulia nje, kopa inatakiwa iwe ndani, isionekane nje. Kama unavyoona LED ipo juu na black iko chini. Hiyo black inarudisha kama switch wire kupeleka katika taa yetu yoyote ambayo unajua wewe unaenda kuifunga. Cha msingi kabisa katika switch tuna waya ambayo inaingiza na kutoa, lakini hilo najua mnalifahamu sana, lakini leo nilichokuja kuwaonesha hapa ni kwamba kopa haitakiwi kuonekana nje. Insulation ndio inatakiwa ionekane nje, kwa sababu kopa ikionekana nje ina maana hata ikitokea ruzi ama mtu anayefungua akigusa bahati mbaya na testa, mna uwezo kupigwa shoti. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha umakini sana katika ufungaji wetu wa switch, ni kwamba kopa yote iwe ndani, isichungulie nje. Hii ni switch ya one way one gang. Lazima one way one gang lazima iwe na tundu mbili tu. Tundu ya juu ni coulomb na tundu ya chini ni L1. Coulomb inaingia umeme, L1 inapeleka umeme kwenye taa, kwenye holder. Kwa hiyo lazima uwe makini katika vitu hivi unavyovifanya, kwamba ni lazima L umeme uingie kwenye coulomb na L1 ndio umeme unapotokea. Baada ya kufunga switch yetu misumari, switch yetu lazima ifiti vizuri ukutani na uangalie imenyooka, kwa sababu sifa nzuri ya fundi mzuri ni kufanya kitu kilichonyooka na kinachoonekana kenye muonekano mzuri. Basi ukiwa na muonekano mzuri, kazi ile ndio itakufanya wewe uweze kuuza ama mtu kukutamani ukamfungia mtu mwingine. Kazi yako ndio inaouza wewe ufanye kazi. Ya hilo lazima mlitambue. Hii ni socket ya single. Socket ya single ni kama switch vile vile. Tofauti yake ni ndogo sana. Tofauti yake pale ni AC2 ndio inaongezeka, lakini ufungaji ni ule ule. Live iko pale pale, neutral iko pale pale, AC iko pale pale. Kwa hiyo katika mambo yetu ya umeme kisikuchanganye kwamba majina ni majina. Sasa na kuku kuna jogoo, kuna tembe, kuna kuku mweusi, kuna kuku mwenye rangi hii. Kwa hiyo switch ni majina tu. Kama ukiwa kama fundi umeme unatakiwa umakini kutambua. Leo nataka niwaelezee kuhusu S-load. Hii ndo S-load. S-load kazi yake kubwa kabisa ni umeme ambao utavuja ndani ya nyumba utupiwe ardhini, ama inawezekana radi ikapiga, basi umeme wote utakwenda ardhini. Kwa hiyo kama S itakuwa ni mbovu, basi vitu short ikitokea ndani, kitachoungua ni circuit breaker. Miniature ni nini? Miniature ni zile fuse ambazo zipo kwenye main switch, zile fuse ndogo ndogo, zile ndo miniature, sawa. Kwa hiyo circuit breaker itaungua. Circuit breaker inaunguaje au unatambuaje circuit breaker imeungua? Circuit breaker kuungua kwake, katika circuit breaker kuna kibatani. Kile kibatani ukikibonyeza inatakiwa circuit breaker ishuke chini, maana yake imetrip au imezima. Lakini ukibonyeza kile kibatani una umeme upo na kile kibatani circuit breaker haishuki, maana yake circuit breaker ilishaungua muda mrefu na inafanya tu kazi. Maana circuit breaker ile ikiungua, inaweza ikaungua katika sehemu kuu mbili. Inaweza ikaungua ikiwa kwenye kawaida, ina uwezo kuacha umeme kupita, na inaweza ikaungua kwenye sehemu ya kutrip. Sawa, kwa hiyo ina depend yenyewe imefikia wapi. Hii S ukishafanya mchanganyiko wake ni lazima uigonge na nyundo taratibu, na huku wakati unaendelea kugonga kila wakati unaendelea kufunga hicho kidude cha silver cha juu, kwa sababu unapopiga nyundo hicho kidude cha silver kinafunguka. Kwa hiyo inabidi ukiwa unapopiga nyundo unakifunga. Katika uchanganyo wetu wa S nini na nini kinahitajika? Tunatakiwa tupate chumvi pakiti kubwa 3 au 4, inatokana na uwezo wa bosi. Tupate vumbi la mkaa na chenga chenga za mkaa, sio mkaa wa kupikia, vumbi na chenga chenga la mkaa. Tupate na udongo. Tunafanya mixer. Maana yake nikisema mixer ni kwamba unaweka chumvi kidogo, unaweka mchanga kidogo, yaani unaweka udongo kidogo, unaweka vumbi kidogo, unaweka chenga kidogo, unaweka maji kidogo, unarudia tena. Sawa?
Unaweka chumvi kidogo, unaweka mkaa kidogo. Kwa ni kama hivyo, unapishana pishana. Ukiweka hichi kidogo, unakuja hichi kidogo mpaka unamaliza. Kwa hiyo unakuta kile kifusi kinazidi kujaa, mchanga kidogo, chumvi kidogo, udongo kidogo, maji kidogo. Hivyo hivyo vinapandana. Kama ulianza maji, basi baadaye unakuja, kama ulianza mkaa, baadaye unakuja kuanza udongo, baadaye unakuja kuanza chumvi. Hivyo vinapandana vinapandana mpaka vinafika juu. Vikishafika juu, kilichobaki pale ndipo sasa unafunga waya wako wa S kama unavyouona waya wa S ulivyofungwa, basi inakuwa mchanganyiko wako umekamilika. Na sometimes tukikosaga chumvi tunatumia mbolea, samadi. Ni kitu kizuri sana. Kwa nini tunachanganya mchanganyiko huu? Tunachanganya mchanganyiko huu ili tupate S. S ni kama neutral. Yani hapa tunatengeneza mvutano, tunaweka kama neutral. Kwani S itapokuwa kwenye nyumba hakuna, hii inaweza kutumika kama neutral na ikawa neutral bora kuliko neutral zote. Kwa sababu S ni mfumo wa neutral. Kwamba tunachotaka sisi kwamba umeme ukivuja tu uvutwe huku, kwa sababu hapa mchanganyiko wako kuwa mzuri, ina maana ile ikivuja tu kidogo circuit breaker imetrip, kwa sababu imeona kwa umeme umekwenda huku. Sawa, hii ni Signal. Karibuni sana, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele. Karibuni.